Nataka sasa, kuanzia sasa, ugunduzi utambuliwe. Hapa kuna mtu lazima amegundua hii TARICO 5 7, si yupo? Kwani wote wamegundua? Yule aliyegundua ananufaikaje na uzalishaji unaofanyika na hiyo TARICO? Sasa tunataka mgunduzi alindwe na afaidike, tumuone akiwa na kitambi kupitia ugunduzi wake. Si kuna watu wanaenda kunufaika? Yule mbwana alitumia lugha nzuri sana, alisema nataka aliyepo jikoni kupika na anayekaa mezani kula wote wawe na afya zinazolingana. Umeelewana? Tumekubaliana na nilitoa maelekezo kwamba hilo alisubiri mwaka ujao, linaanza sasa, na tumeshaliwekea utaratibu ili ugunduzi uheshimiwe na uwe na thamani kwa mgunduzi. Hiyo itaweka chachu kila mmoja kutafuta namna ya kuwa sehemu ya wagunduzi, si ndio? Au sio? Hilo tumekubaliana juzi na tulishaliweka kwenye utaratibu wa utekelezaji. Lakini kuja kwako hapa nimejifunza leo, nimejua ukizungumzia sequence unazungumza kufanya nini kwenye utafiti. Ukizungumzia genetics ni nini? Nilisoma huko, sasa unajua tumeenda kufanya mambo tofauti. Kwa hiyo kujua hiki kinafanya nini tena mpaka upate mtu wa kukukumbusha. Nakushukuru sana Dr. Mzena, umenifanya nimerudi darasani. Lakini nyinyi mnafanya utafiti na mnazalisha mbegu, na changamoto kubwa ya mbegu na hasa ya ufuta pamoja na hiyo miche ya korosho. Sawa, mnafanya vizuri, mnafanya kwa kiwango kikubwa, lakini kwenye hizi mbegu na nyinginezo, sio hiyo, kuna nini nyingine, baadhi na nyinginezo, kwa sababu ukiangalia msimu huu COPRA tu angehitaji mbegu nyingi sana. Kama ninyi mngezalisha za kutosha, mngekuwa mmeshapata soko la uhakika la kuzipeleka. Kwa hiyo wekeni msukumo wa kuhakikisha baada ya utafiti mnajielekeza kwenye uzalishaji sasa wa mbegu ya kutosha. Kama changamoto ni maeneo, ni afadhali tutafute namna ya kuyawezesha kuwa na miundombinu ya umwagiliaji ili msilime kwa muhula au msimu mmoja, muende kuongeza tija kwa kulima mara mbili au mara tatu. Na sasa nyinyi wenyewe ndio wa kushauriana na kutueleza hiyo. Lakini muhimu, wekeni msukumo kwenye kuongeza tija ya uzalishaji wa mbegu. Hilo litatusaidia sana ili tuwe na mbegu za uhakika ambazo zimefanyiwa utafiti na kuzalishwa na watu sahihi. Hilo ni muhimu sana. Lingine, nimeambiwa hapa mna kama eka 400 za korosho, na ninyi mnatumia, mnaita nini zile motorizing blower kuzipulizia sulfur dawa, si ndio? Sasa nyinyi ni watafiti, mnatakiwa muonyeshe kuwa nyinyi ni wa kisasa kuliko wananchi, ili muwavute wananchi kubadilika kiteknolojia. Tunataka mtusaidie kufanya yafuatayo. La kwanza, kujiridhisha na performance, uwezo wa kutumia teknolojia hiyo ya drone kwenye kupulizia dawa nini ni korosho, si ndio? Alafu tuje tupime tija mwishoni wakati wa kuvuna. Lakini wakati nyinyi mnafanya hivyo, nataka kabla ya msimu ule wa kupuliza kufika, nyinyi muwe mmesha establish findings za kutosha kwenye matumizi ya drone, ili mtusaidie kabla ya msimu tutafute, tufanye pilot study kwa kutenga maeneo kadhaa ambayo tutatumia drone kwa msimu huu, na ikiperform, maana yake tunakwenda sasa kutumia drone badala ya kutumia blowers. Mwisho tutaendelea kuviangalia hivi vituo na kuvitengenezea mazingira ya kuviboresha. Najua tuna vituo 20 baada ya kupewa vile vitatu vingine. Lengo utafiti uwe huduma mama ya wizara, kwa sababu ndio inayojenga msingi wa uzalishaji. Na tutafanya hivyo na mtaona matokeo.